Maashara alkiram, fa inna lilghishi wal khiyana mafasid adhima. Kuwafanyia ghish watu wa bilkhususi Waislam ni jambo ambalo lina madhara, kwa sababu linaleta uadui. Miongoni mwa madhara yake ni kuleta uadui baina ya watu, albughdh washahna. Pindi utakapofahamu wewe kwamba fulani alikuuzia kwa sababu ya ghish, alikufanyia khiana, alikuletea mposaji ambaye yeye ajua kwamba hafai, lakini akamsifia huyo hana shida kwa sababu ni ndugu yake. Utakapofahamu ya kwamba wale walimu kule shuleni wanauza na kununua mitihani kutoka sehemu wanajua wanakozitoa, wakatoa mapesa ili shule zao zionekane zinafaulisha, alafu wale wanafunzi wanaosoma zile shule zingine waonekane vilaza, lakini wao lengo lao ni biashara, wafanya ghish. Utakapojua kwamba kuna walimu kila siku mtoto wako anakudai 1000 ya mtihani, lakini lengo wanataka kupata pesa, sio kama yule mtoto asipofanya ile mitihani kila siku, mitihani ya wiki, mitihani ya mwezi, lakini kuna namna watu wametekeleza ya ulaji hapo. Utakapolijua hilo, lazima patatokea chuki, patatokea bughdha baina yako wewe na baina ya wale ambao wamekufanyia alghish. Kadhalika katika hasara za kufanyiana alghish ni albu'du an manhaj ar-rasul wa tariqihi alayhi salatu wassalam, ni mtu kuwa mbali na njia na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu ametuambia man ghashana falaysa minna, yule ambaye atatufanyia ghish akatufanyia khiana, huyo hayuko katika njia yetu. Kadhalika kufanya ghish kunasababisha Waislamu kutawaliwa na kufar na kuchukuliwa mali zao na wake zao na kumwagwa damu zao kwa sababu ya kufanya khiana. Haya ambayo yanaendelea katika mujtama, Waislamu wakaonewa, zikachukuliwa mali zao, sababu ni yale ambayo wako nayo Waislamu katika kufanyiana ghish wal khiyana. Qala al-Allama Ibn Hajar al-Haytami rahimahullahu ta'ala, anasema Ibn Hajar al-Haytami, kathratu tasalluti al-kuffar ala al-muslimina bil asri wan nahb wa akhdhi amwalihim wal harim inma hadatha fi hadhihi al-azminati al-mutaakhira lamma an ahdatha at-tujjar wa ghayruhum qabahi dhalika al-ghish wal anwa' al-kathira min at-takhayulat wal mukhada'at wal jinayat. Anasema al-Allama Ibn Hajar al-Haytami ya kwamba wingi wa yale ambayo yanatokea ya makafiri kuwatawala Uislamu na kuchukua mali zao na wake zao kadhalika, hayo yote yanapatikana kwa sababu wakati ule ambao Waislamu katika zama zilizochelewa, lakini nakusudia wakati wake, watu walipozusha, hasa wafanyabiashara na wasiokuwa wao, wakazusha aina mbalimbali za kufanya ghish, kadhalika na kudanganyana, tahayulat, na kufanya hila na ujanja, fi akhdhi amwali nas, katika kuchukua mali za watu, ayi tariqin qadiru alayhi, kwa njia yoyote ambayo mtu ataweza, muda wa kuwa anataka yeye apate pesa yako, apate mali yako, basi hatuangalie njia hiyo aliyotumia, Allah anaridhia wala haridhiki, yeye anachokitaka ni pesa. La yuraqibuna Allah almuttali alayhi, wala hawamzingatii Allah subhanahu wa ta'ala na kumchunga kwamba yeye anawaona katika hilo, kwa sababu wanataka kupata mali za kidunia, na hilo linasababisha Waislamu kubakia katika udhalili na kuteswa na kuchukuliwa haki zao na al-kuffar. Mkitaka mbadilike, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.